Please let's watch our screens for a playback. Let's watch our screens for a playback.
Watch your screen. Continue to pray. Don't be silent. Remember, a touch from man of God is a touch from God. No sickness Jesus cannot heal, and no disease Jesus cannot cure. Watch your screens.
Name of Jesus, out. Restore back the memory. Be restored. Be restored. Be restored. Be restored. Memory, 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 memory iliyopotea irudi kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Memory iliyopotea in the name of Jesus, the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Fungua mdomo. Blood of Jesus, blood of Jesus. Unaitwa nani?
Sila.
Wanani?
Amebe.
Shida yako ni nini?
Ni kichwa.
Inafanya nini?
Kumegonjeka kwa miaka mingi, 40 years.
Kichwa inafanya nini?
Kulala Machakos.
Kichwa ilikuwa inafanya nini?
Kichwa inaruka.
Inauma?
Inaruka. Inaruka.
Inaruka? Aje?
Nasikia mbaya.
Nasikia mbaya. Kuanzia leo haitaruka tena. Jesus name. Jesus name. Out. Jesus Christ's name. Be restored. Be restored. Be restored. Be restored. Be restored. Wale wamemleta mamia amepona in Jesus name. Na hiyo ni history kuanzia leo haitamrudia tena in Jesus name. Thank you. Simamisha. Simamisha. Thank you, Lord. Sawa. Mamu yako sawa sasa. Hapa tuko wapi sasa? Hapa tuko wapi sasa hii?
Kanisani.
Kanisani. Yeah. Thank you. Leta hiyo. Haya, kaa chini. Ni sawa. Niachanishe naye, kaa chini. Mpatie kiti ya kaa chini. Thank you. Umekuja na mama? So, mulimalizaje shida ya vita ya shamba?
Ni babangu
Ha?
ndiye alikuwa anahusika.
Iliisha, muliacha kupigania kufutana. Kwa sababu hiyo ndiyo chanzo cha ugonjwa ya mama huyu. Shida zake zilitokana na mchanga.
Ya mpaka. Oh.
Oh, alikuwa amemleta? Oh. Thank you, Jesus, for deliverance of the entire family. Whatever spirit fighting this family be uprooted in the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus, for new beginning, new beginning, new beginning. In Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you. Okay.
Hey, dada huyu yuko hapa kushuhudia. Tafadhali tumpigie makofi anapokuja kusema ukuu wa Mungu katika maisha yake. Wow. Yeah. Mamu yuko hapa na leo anakaa na smile, anakaa mrembo zaidi. Karibu sana mamu. Hapa ni Synagogue Kenya. Tuambie jina lako na mahali umetoka.
Jina langu naitwa Priscilla Mumbua Mbithi kutoka Mwala.
Kutoka Mwala.
Basi tuelezee kulifanyika nini, ushuhuda wako ni mgani?
I appreciate the God who blessed my life. I appreciate the Lord who blessed my life.
Amen.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema kila siku. Tunamuomba na tunashukuru yeye ni mwema kwa sababu amenipa uponyaji. Wakati nimekuja hapa nimekuwa mgonjwa sana, nimekuwa na msichana wangu. Ako wapi?
Msichana wake yuko wapi huyo? Okay, karibu sana msichana wake. Wamekuja pamoja.
Huyu ni msichana wangu nimekuja bila kujua. Lakini akanipatia chakula nikawa juu hai. Hii ugonjwa si ugonjwa wa kawaida. Ni baba na ni my father and the father ule mwingine wamekushania sehemu ya shamba. Na nikakuja nikarukia hiyo kitu nikiwa form 3 wakati nimekuwa shule. Ikanishikilia hapa na ikawa. Kwa sababu anarukania kichwa ili mtu ambao asiwe mgonjwa, awe mgonjwa mpaka siku ya mwisho. Na hiyo kitu ikanishika. Si kawaida ya kuzaliwa hivyo.
So tueleze ulikuwa namna gani? Nini ambacho kilikuwa kinakusumbua kila siku?
Ni kichwa inanirukia kila siku. Nimekuja hapa nikiruka na kichwa inanisumbua. Na msichana wangu akapata nafuu ya kunilete hapa. Nashukuru sana kwa sababu yeye ameiva wazao chakula. Siwezi kula. Nimekaa hivyo. Ongea.
Haya basi, wacha tusikie story kamili kutoka kwa mtoto wake, kwa sababu kama vile ambavyo tumetazama katika runinga zetu, tumeona kwamba it was an issue of loss of memory from a mom, but maybe a family member ambaye ni mtoto wake anaweza kutueleza kwa undani. Karibu sana dada yetu, tuambie jina lako, umetoka wapi na aliyeketi kando yako ni nani?
Kwa majina naitwa Christine Mbithi kutoka Mwala. Ni mamangu mzazi, aligonjeka last year date 22 December. Akawa hakuli, akawa anaweza toka usiku, anaweza enda, tunamtafuta. Tukakaa, nikaona, nikaambiwa na rafiki yangu kuna kanisa fulani, nikamleta. Saa hii nashukuru Mungu kwa kuona ukombozi.
Poleni sana kwa hali ambayo mulipita kwa sababu ya hali ya mam, na kama unaweza kutueleza, kupata nguvu kidogo, tueleze baadhi ya mambo ambayo mama alikuwa anapitia akiwa mgonjwa na pengine changamoto ambazo mlipita kama familia kwa sababu ya hali ya mama.
Mama alikuwa haezi kula, haezi ongea. Ikakaa akawa hata kwenda choo haezi enda, hata maji haezi kunywa. Lakini wakati nilifika kwa hii kanisa, akawa mambo akakawa mazuri.
Hali hii alikuwa na maumivu yoyote labda ambayo alikuwa nayo?
Hakuwa na maumivu, alikuwa hajielewi. Kuongea ni shida, akawa hajielewi, hata hakuwa anajua ako wapi.
Okay. Na sijui kama mlichukua hatua ya kutafuta matibabu ya hospitali.
Tulienda Machakos level 4, akapewa madawa, madawa ikawa haiwezi msaidia, akikunywa bado hiyo shida ni vile vile.
Na hali hii umesema ilianza mwaka gani?
Ilianza 1963.
Na shida hii yenye amekuwa nayo?
Ni shida huwa inakuja kwa muda fulani, anaweza kaa hata miaka 3 bila kugonjeka. Ni kitu huwa inakuja tu ghafla. Yeye ndiye anaweza sema anasikianga aje, unajua yeye ndiye anaweza sema vile huwa anahisi.
Yeah. So kulingana na wewe, hii hali yake ni kama imeanza kukua, kumzidia, ikakuwa zaidi kuanzia wakati mgani?
Last year December.
So umesema kwamba kwa mara alikuwa hajielewi, anaweza kutoka kwa nyumba akaenda. Kuna kitu kama hicho ambacho umesema, tuelezee kwa undani kidogo.
Alikuwa anaweza toka akaenda, kuna wakati alitoka. Mi ni mkazi wa Mlolongo. Alikuwa wakati mwingine ametoka hapo kitu kama saa 8. Nikapigiwa simu na rafiki yangu, akiwa gossip. Akaniambia ako stage. Nikamwambia kama umeona mam, mpandishe pikipiki tukutane Masako Plaza. Ndio akampandisha akamleta, akamchukua nikampeleka kwa nyumba. Alikuwa akitoka anatoka tu. Tunaanza kumtafuta. Unajua nilimchukua kutoka nyumbani. Nikaona haina haja ya kukaa nyumbani, nikuje nikae na yeye nimtunze. Nashukuru Mungu kwa vile jambo yenye amenitendea, amempea uponyaji.
Okay. Na baada ya kuomba na mtumishi wa Mungu kama vile ambavyo umesema, kuna baadhi ya mabadiliko gani ambayo unaweza kusema umeyaona kutoka kwa mama yako?
Nashukuru Mungu kwa vile ametenda jambo ya maana. Saa hii hawezi toka kwa nyumba, anakula, anakunywa, analala vizuri bila kusumbua. Nashukuru Mungu kwa hayo yote.
So kitambo hangeweza usingizi, kupata usingizi ilikuwa shida kwake.
Kupata usingizi ilikuwa ni shida. Vitu zenye anafanya, hata anaweza toka akaingia kwa bafu, tukaanza kumtafuta kwa bafu. Alikuwa anaenda anajifungia kwa bafu.
Na kwa sasa hayo mambo hayako tena. Anafanya mambo kwa ukawaida.
Anafanya mambo kwa kawaida.
Hiyo ni kuanzia Jumapili ambayo imepita, hii wiki yote mzima umeona utofauti. Wow, let's appreciate the Lord. Kwa hivyo hii ni kumaanisha ya kwamba baada ya maombi na mtumishi wa Mungu Jumapili iliyopita alitoka hapa akiwa mzima, akiwa sawa.
Alitoka akiwa sawa na mambo akabadilika, akawa anaweza jipeleka kwa bafu aoge, avae vizuri.
Asante. Let's appreciate Jesus for this. Haya ni mambo ambayo hangeweza kujifanyia mwenyewe, ulikuwa wewe unamfanyia kama kuoga, kumvalisha manguo.
Nilikuwa namuosha namvalisha manguo.
Lakini kwa sasa
Kwa sasa mambo ni mazuri kabisa.
anajifanyia hayo mambo. Wow. Wow. Our God is a miracle working God. I think this is even more than loss of memory. What is this? This was more than that. And we can only bless God, the Lord of this place, the Arena of Liberty, for the freedom of our mom. Let's glorify Jesus. Let's appreciate him for this miracle. God has done it. Wow. Na hata kwa maongezi yake hakuwa anaweza kufanya mazungumzo ya kawaida na
Hakuwa anaweza ongea kwa utaratibu, alikuwa anaeleza vitu, inafika wakati anaongea vitu zingine hatuelewi. Lakini kwa saa hii nashukuru Mungu ako sawa.
wow. Asante. Acha tusikize mama. Acha tusikize mama. Mama, karibu sana. Umeona utofauti gani katika maisha yako kwa hiyo wiki moja imepita?
Last week nilikuwa nimekuwa mgonjwa, lakini I appreciate the Lord Jesus Holy Spirit because he gives me power. Sasa niko sawa
Uko sawa kabisa.
kabisa, niko sawa.
Hebu simama tukuone, simama tukuone.
Na nimepona uponyaji, nimeumbwa na Mungu uponyaji. Ngani nikifika nyumbani nikaona changes. Nikakula vizuri, nikabadilisha nguo, nikaoga, sikusumbui mtoto wangu, tunakaa vizuri.
Hebu simama tukuone mama. Wow, mama ndiye huyo. She is free. Free indeed. When the Son sets you free, you are free indeed. Let's appreciate mom for the healing. Wow. Our God is a miracle working God. Kwa hivyo sasa kukula unakula vizuri, wajivalisha mwenyewe, unaoga mwenyewe.
Sisumbui mtoto wangu, tutakula sawa na tunakaa sawa. Hakuna mtu kitu inaweza kunisumbua. Nimepona uponyaji kabisa, ikatolea.
Aliyekutendea hivyo ni Yesu Kristo. Amekuweka huru kabisa.
Ameweka huru kabisa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Wow. Na basi unaweza kumwambia Mungu nini kwa kile ambacho amekutendea?
Hiyo kipawa nimepewa na pasta kwa sababu ndio kanisa ndio kila kitu chochote. Nimeenda hospitali nikakuta dawa hakuna, nikipima watu 2 years, 3 years, hewa ikanishika haraka nikawa mgonjwa. Lakini kila naona ni Mungu tu. Kwa sababu nimekuja kanisa nimenipa uponyaji.
Asante. Pumzika kwa kiti chako tafadhali. Asante.
Thank you, viewers, wherever you're watching us. We continue receiving our testimonies. And our next testimony comes from our mom by the name Francisca Mbithi, who resides at Mwala. And the nature of the testimony is healing from memory loss. She tells us that she had issues with her mental health and she could forget things easily. And our daughter clarifies to us that she could stay without eating food, she could not bathe herself, she could even walk out during the night. And they took a step to go to hospital and they were given medicines, but it could not work. And they came to synagogue church, the Arena of Liberty, and they were prayed for. And our mom is gladly telling us that she is totally healed to the glory of God. She confesses that all is well with her. She can now do the things which she could not do. We glorify the Lord for this miracle. For sure, when the Son sets you free, you are free indeed. Put your hands together for Jesus.
Hallelujah. Maybe kabla tumalizie, ningependa labda tuulize msichana jambo ambalo the man of God said to mom during that service. And mtumishi wa Mungu alitaja jambo kuhusu shamba kwa mom na migogoro ya kishamba. Sijui kulikuwepo na nini kama unakumbuka.
Mahali tunaishi tumefanya kununua shamba, na ile shamba kuna watu tumepakana wa Kisii, ni kama walikuwa wanazozania mpaka.
Na nyinyi mlikuwa ndani ya hizo migogoro ama namna gani?
Nilikuwa ndani ya hizo migogoro.
Na imeathiri namna gani maisha yenu kama familia?
Sikuweza kufurahia kama mimi kuona mamangu akiwa mgonjwa, lakini kwa jambo Mungu alimtendea, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa yote.
Asante. Tunamshukuru Mungu pamoja na nyinyi na pia kwa uponyaji wa mama yako. Mungu kabisa amemweka huru na amemweka huru kabisa. Uponyaji wake utakuwa permanent kwa jina la Yesu. Na sasa kutoka leo, kutoka Jumapili iliyopita kuendelea mbele, mtafurahia afya njema na baraka mingi kutoka kwa Mungu. Kile ambacho naweza waambia ni kwamba mzidi kukaa kwa Mungu, mzidi kuomba, kusoma neno la Mungu na kumwabudu Mungu kila wakati. Asante, Bwana awabariki sana. Asante, tuwapigeni makofi wanapokaa familia hii kwa jina la Yesu. Asante mam kwa ushuhuda wako, Mungu akubariki sana. Asanteni. Thank you. Wasaidie wanapoondoka tafadhali. Thank you. God bless you.